Ndugu wananchi, mabibi na bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawapa pongezi kubwa kwa kuweza kuhudhuria katika mkutano huu, na sitokuwa na mazungumzo marefu kwa sababu ni muda wa kuja kuzungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ila napenda kukazia jambo moja la mwisho kabisa. Nchi yetu jamani, kwa mujibu wa constitution, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nchi ambayo haina dini kwa mujibu wa sheria. Lakini pia kuna propaganda hii ya kuja kutuambia kwamba chadema ni chama cha Wakristo. Nazungumza na hii iwe recorded kabisa. Mimi ni Muislamu, lakini nawaambia Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatusilimishi wala ndani ya Chadema hatubatizi, isipokuwa ndani ya Chadema tunaondoa fikra mbovu za mioshi ya mienge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndio kazi ya Chadema. Lakini kazi nyingine ya Chadema ni kukuyashajiisha wewe mwananchi upate kujua hali halisi ya maisha yako uliyokuwa nayo. Hapa tulipo, kutokana na ugumu wa maisha sasa hivi, hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote sura zimesawijika. Ile as-sakina, ukisoma Qur'ani Mungu anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika dalili za uungu wake Mwenyezi Mungu ni kukumbieni wake zenu, lengo kipatikane kitu kinachoitwa as-sakina, utulivu. Leo wanawake wanafanya kazi ngumu kuliko kazi wanazofanya wanaume. Tumekwenda Pangani, tumekuta katika mradi wa barabara wanawake wanapiga kokoto. Inafikia pahala hata utulivu ndani ya nyumba hakuna. Mwanamke apige kokoto, huo mkono unakuwaje? Inafikia pahala usiku ukimwambia mke wangu hebu nipapase mkono, mgongo, kono limejaa michacha kana kupiga msasa. Haya ndo maisha gani haya? Sura zimesawijika hapa. Watoto wa Tanga, si tunajua Tanga ni mji wa mapenzi jamani. Mtu akikutizama hata kwa jicho unajua niko Tanga. Lakini watu wamepigika kimaisha. Mwanamke akikutizama kaa anapiga chafya, akicheka kaa anataka kukusomea. Maisha gani haya? Tuacheni jamani kuikumbatia CCM, tuingie tufanye mabadiliko ya kweli, tuunge mkono chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuweza kuiondoa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uweze kuzungumza na wakazi wa Tanga. Tutakuja wakati mwingine na Mheshimiwa Rema inshallah. People.